Mchungaji, kuna kakitu kweli huko uweze kunisaidia kwa sababu hali yangu imekuwa ngumu. Mchungaji, imekuwa ngumu, sijui hata nisemeje. Tafadhali nisaidie kama kuna kakitu hata kidogo tu niweze kula. Unajua hapo nyuma kidogo niliweza kupata vipesa kidogo, lakini hata havikunifikisha mahali. Mchungaji, wewe ni baba wa imani, wewe ni jumba la kifalme. Hebu fanya uweze kunisaidia chakula.
Unajua Bwana Franklin, ulipokuja na kutoa yale maneno, nilidhani kwamba labda yawezekana kuna kazi umeipata sehemu, lakini kumbe bado ulikuwa unategemea kanisa hili hili liweze kukulisha. Wewe ni mtu wa namna gani? Ulitakiwa kuwa kiongozi wa kanisa ambaye unaliongoza kanisa na watu wajifunze mambo mengi kutoka kwako. Hukutakiwa kuwa unapotosha kanisa na kusambaza taarifa za uongo za kuhusiana na kanisa huku mbali.
Ni kweli bwana, nilikosea sana kuweza kutoa yale maneno, na kiukweli sijui kama nilikuwa kwenye akili zangu za kawaida. Nadhani kwamba nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo, nilikuwa sijui ni kitu gani cha kufanya. Lakini bwana Gaston, wewe unanielewa, mimi ni mtu mzima mwenzio, na kwa kweli njaa inanisokonya kweli kweli, na hakuna mahali pengine ambapo wanaweza kunisaidia zaidi ya hili kanisa. Limekuwa likinisaidia kwa muda mrefu. Naombeni msiniache, kwa sababu nitakufa kabla ya siku.
Nikuulize Bwana Franklin, unawezaje kulisafisha kanisa ambalo umelichafua? Umelichafua kwa mikono yako mwenyewe. Tumekuwa tukikusaidia hapa kila wakati. Tumekuwa tunahakikisha kwamba kila unachokitaka unakipata kwa wakati. Lakini umeenda huko nje na kulichafua kanisa kuwaonyesha watu kwamba sisi hatuna msaada na wewe.
Hata kujieleza kwa kweli nashindwa, nashindwa kabisa kuweza kujieleza. Lakini kusema kweli niliteleza kama mtu mzima. Naomba nisamehewe.
Oh, rafiki yangu msaliti, nimekutana na wewe tena, si ndio? Maria, milima ndo huwa haikutani, lakini binadamu hukutana. Ulidhani kwamba leo ungeweza kukutana na mimi? Najua kwamba umetoka kliniki kwenda kucheki ujauzito wako. Naona unafurahia maisha yako wewe na Derek. Naona kwa sasa unafurahia kile ambacho ulichokuwa unakitaka kwa muda mrefu. Nafurahi usaliti umezaa matunda.
Marlene, najua kwamba nimekosa na kusema kweli nastahili adhabu, lakini mateso ninayoyapata ni makubwa sana. Nimempoteza rafiki, lakini pia nimejibebesha shetani ambalo linanitesa sana katika maisha yangu. Natamani kama ningezirudisha siku nyuma, labda ningekuwa nimeanza upya. Marlene, popote nitakapokuwa nimekukosea, tafadhali naomba unisamehe, nisamehe mpenzi. Kiukweli nastahili adhabu ninayoipata.
Hivi ulidhani kwamba mimi kuwa na Derek kwamba nilikuwa na enjoy sana? Ama ulifikiri kwamba Derek ananihonga mapesa mengi? Ama ulijua kwamba Derek ni mwanaume wa miraba minne? Hukujua changamoto za Derek ambazo utakazopitia. Maria, mimi nikutakie kila laheri. Na kusema kweli mimi nimefurahi umenitolea Derek katika maisha yangu. Yawezekana kuwa mtu sahihi kwangu. Kama mtu anaweza kunisaliti na rafiki yangu, unafikiri anaweza kufanya makubwa mangapi?
Marlene, naomba unisamehe. Najua kiukweli nilikosea sana, na Derek amemkataa huyu mtoto. Wala usijali kuhusiana na Derek, kwa sababu hata chakula chenyewe ananinyima. Sina chochote ninachoishi na Derek napata amani. Natamani kama ningerudishwa hata gerezani, kwa sababu mateso ninayopitia ni ya zaidi kuliko yale niliyokuwa gerezani. Marlene, nisamehe mpenzi, nisamehe niweze kumtunza mwanangu kwa amani.
Ama kweli binadamu hamkawii kuweza kuregret. Wakati ulivyomchukua Derek, ulivyokuwa unajitapa, ulivyokuwa unapita kwa tashtiti kali, leo hii unaniambia kitu kama hicho? Siamini mimi, siamini. Ngoja nikwambie, mimi nikutakie maisha mazuri tu, sina kinyongo na wewe. Umenitolea uchafu katika maisha yangu, hicho ndo kitu ambacho nakushukuru. Chuchuchu, mrembo, yaani namna ambavyo umependeza, umeumbika. Unajua nimeshindwa kukaa katika kile kijiwe cha mangi pale, nikasema ngoja nitembee na huyu mtoto.
Labda angalau na mimi nitapata harufu nzuri, kwa sababu unaonekana ni ua zuri la kupendeza kweli. Mrembo, unajua mimi ni nani? Ni PDJ mmoja hivi mwenye pesa zake mjini. Mrembo, niko tayari kuweza kukutunza.
Eti unaniita mrembo? Unaniita mrembo wa wapi? Hivi wewe chuchuchu ni kitu gani? Yaani unasubutu kuanza kunifuata huku na kule wakati mtu mwenyewe umevaa malapa. Ni tajiri gani mwenye malapa? Yaani tena umevaa kanda mbili. Alafu unaniambia chuchuchu. Wewe. Ungekuja hapa na ligari likubwa. Ungekuja na lirenji, ungekuja na hata liharia, ningekuona hata mtu wa maana. Eti chuchuchu. Mbaba mkubwa namna hiyo. Tena wewe si unaonekana ni mume wa mtu kabisa. Unachonifuatia ni nini?
Mume wa mtu unatembea na mke mgongoni. Mume wa mtu unaniona kiuno changu kimekaa kama kwa kuteleza. Sikiliza nikwambie, chuchuchu ni wewe. Yaani una chuchu saa 6 zinazonivuta mimi na kunifanya niweze kuvutika zaidi na wewe. Chuchuchu, sijui jina lako mrembo. Ungenitambulisha jina lako ningejua ni wapi pa kuanzia. Lakini nataka nikwambie kabisa, haya malapa niliyovaa ni ishara tu watu wasiniibie, lakini mimi ni tajiri.
Kama wewe ni tajiri kweli, hebu nichape hapo na iPhone 15. iPhone 15 unaijua? 15. Nichape hapo. Kwa kweli mimi kisimu changu ni kiswaswadu. Kibao kacha. Yaani hata ukipiga hivi, mpaka usikilizane na mtu ni unaungaunga. Wewe si tajiri ama ni tajiri wa ndevu? Usije ukaanza kunifuata hapa chuchuchu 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 chuchu. Mimi naitwa Zami Girl. Zami Girl ndo jina langu. Umenisikia we baba? Usiniite tena chuchuchu, majina ya ajabu ya mizimu.
Mimi nadhani wewe umelogwa. Tena utakuwa umelogwa kweli kweli. Umesema ni iPhone ngapi? Mimi mwenyewe kichwa changu ni iPhone. Unaweza ukakibonyeza bonyeza na ukapata mawasiliano.
Hebu liangalia hili. Umelogwa nini? Hicho kichwa chako kimekaa kama mlima ambao hujakaa vizuri.
Hivi mimi Derek, mbona nimekuja kujiingiza kwenye matatizo ya ajabu? Huyu kitumbo mwiba atanisaidia nini mimi? Mwanamke amekuja kuleta nuksi katika maisha yangu. Amefanya maisha yangu yote yameharibika. Hebu angalia sasa hivi sina kazi. Kabeba nini tumboni kwake? Nadhani huyo mtoto si wa kwangu. Atakuwa ametoka nayo gerezani kwa wafungwa wenzake. Alikuwa ananitafutia tu njama. Ah, Marlene mpenzi, nimekukumbuka lakini siwezi kukurudia.
Hivi nataka nikuulize wewe mwanamke, unafanya mchezo na pesa ambazo ninazotafuta. Unajua niliweka pesa nyingi sana pale ndani, sijakuta hata senti 5. Ile pesa umepeleka wapi? Wakati mwingine wewe huwaga unavuta umasikini kwa nguvu. Mimi wakati najaribu kuukimbiza umaskini, lakini yuko mtu anavuta shati la umaskini kwa nguvu zote. Hivyo una matatizo gani wewe? Eti wewe ni mwanamke gani ambaye usiheshimu maamuzi ya mume wako? Kama hutaki kunipa pesa, unategemea nini? Wapi nipate pesa? Nikwambie tu, Majuto, sitokaa hapa eti naanza kuwaza kuhusiana na pesa wakati kuna pesa zimekaa ndani. Wewe ni nani? Tajiri mchafu ama ni kitu gani? Mbona nakuwa sikuelewi? Una shida gani wewe? Eti Majuto, mimi ndiyo ambaye nimechukua hizo pesa. Siwezi kudaiwa kikoba na pesa zimekaa ndani. Nimelipa kikoba. Au ulitaka nikwambie? Ndio nishakwambia. Si kitu wewe, si kitu wewe. Si kitu, unajua utakufa masikini. Yaani umechukua pesa yote ile ukapeleka kikoba. Mwanaume ninateseka, mwanaume ninapambana, unasikia huku napiga kelele, hakuna wateja, wateja wote wamechukuliwa, na bado tena unachukua pesa. Hicho kikoba kitakutapisha nyongo. Nakwambia tena, na kuanzia sasa hivi sitoweka tena pesa huku nyumbani. Kama unakuja na kubeba tu, hata ulizi pesa ni za nini. Sasa nitaenda kununua vitu vya dukani na nini hapa. Hilo duka Majuto linanisaidia nini mimi? Kwa sababu wewe unauza kule dukani, lakini sioni faida yoyote ambayo mimi naipata kutoka huko dukani. Naona kila kitu ni wewe mwenyewe tu unajijali, umekuwa mbinafsi Majuto. Bora hata nimechukua hiyo pesa nikapunguza machungu kidogo, kwa sababu kwa jinsi ambavyo unavyofuja pesa, siwezi kabisa kuweza kuiacha hiyo pesa yangu ikapotelea huko kwenye kikoba, wakati kuna pesa ambayo iko ndani ya mtu ambaye anafuja pesa, sio mimi.
Nakwambia wewe, Ipo siku utataka pesa hata ya kwenda kununua panado na kutakuwa hakuna. Mama, nashukuru sana kwa kunitafutia yule mwalimu wa kunifundisha. Kwa kweli mama, mimi nilikuwa sijajua kama dunia ina vitu vingi namna hiyo. Nimejifunza vitu vingi, lakini ni kwa sababu yako. Najua wewe unapenda mimi niweze kufika mbali, lakini hata mimi mama, kwa sasa hivi nakuona huna furaha. Yaani wewe unatupigania tu sisi. Na wewe je? Mbona hata kwenye duka siku hizi uendi? Ama duka baba alikunyang'anya?
Hapana Zubeda, unamwona Junior bado ni mdogo, siwezi kumwacha tu hivyo kila wakati. Na wewe nataka uweze kupambana na kuweza kupigania ndoto zako. Kuna leo na kesho. Unamwona baba yako sasa hivi, labda kesho hatakuwepo pamoja na wewe. Ni nani ambaye atakaye kusaidia? Unaona katika wale ndugu zako kuna mtu ambaye atakuja kupigana kwa sababu yako? My friend, inabidi ujipambanie. Na kama ni kujipambania, maana yake inabidi ufanye kazi kwa bidii ili uweze kufika mbali.
Lakini mama, kwa kusema kweli, kule sijui kama hata wanaweza kujipambania. Yaani mama, kule wamekaa kama kibanda cha maigizo. Kila mtu anajaribu kufanya kile anachokiweza yeye. Yaani ukienda pale ukiwa na tupesa tudogo kama mimi nikienda, yaani kila mtu anataka kunidanganya, nisaidie mimi, nitafanya biashara hii, nisaidie mimi. Wakati wale wote ukiwaangalia ni hawa wasichana wa mjini, mwe mwe mwe, hata kazi hawaziwezi.
Na kuelewa Zubeda, kwa sababu watu unaoongelea na wajua vizuri, na ninavyowajua mimi ni kwamba sidhani kama wanaweza kufanya kazi yoyote. Ni watu tu wamezoea kunyosha mikono, watengeneze kucha, wavae mawigi mazuri, waende wakadange. Ndo kazi zao kubwa. Kwa hiyo huko ukute ndugu yako Paula naye yuko kwenye grupu hilo hilo, kwa sababu hata mwanzoni hiyo ndo ilikuwa kazi yake. Kwa hiyo pambana utoke huko kwenye shida ambazo uko nazo. Yawezekana ukaja ukawa ni ngao yao ukawasaidia.
Mama ka Paula kale ndo katakuwa kiongozi wa kudanga, kwa sababu kanavyoonekana na ile jeuri aliyokuwa nayo hana kazi yoyote mama anayoweza kufanya kwa mtu, kwa sababu akifanya kazi kwa mtu lazima amfukuze.
Wewe nini unanitutumkia? Baba yako hawezi kuja nyumbani kwa furaha, yaani ni mpaka mkute mtu amevuta mdomo. Ni nyumbani kwako hapa.
Hivi baba, kwani wewe huwezi kuja nyumbani kwa amani? Huwezi kuja nyumbani ukaingia ndani kwako kimya kimya? Baba, unajua mimi nilikuwa na matatizo gani? Unajua mimi nimesimama hapa sasa hivi, yaani hasira iliyokuwa imenipanda ni sasa hivi ningekuwa nimeua mtu niko gerezani. Eti baba, kwa nini wewe ukija yani kila wakati ni kuniongelesha tu vibaya, unaniongelesha tu vibaya? Unajua na mimi ni mtu mzima. Eh? Baba, umeshakunywa pombe zako, umeshiba pombe zako. Mimi naona tu uweze kuingia ndani ukalale, kwa sababu hasira niliyokuwa nayo baba, patachimbika hapa.
Sasa imefikia hatua mpaka unaniambia mimi baba yako patachimbika. Ina maana unataka kunipiga mimi? Nimezaa bondia sasa, ama ni mbeba vyuma huko? Eti Farida, wewe ni mtoto wa kike. Ukiwa unapigana namna hiyo, hao wanaume watakukimbia na hautowaona, na utabaki hapa unaosha vyombo. Nimekutana na kale katoto ambako unasema ni kabwana kako, kanakimbia huko, yaani kanakimbia kana kwamba sijui niseme ni kitu gani, utasema ameng'atwa na nyoka.
Tena nasema baba hajakimbia vizuri. Anjui mimi Farida ni nani. Yaani nampa pesa yangu, anaenda ananyoa kijogoo, anavaa na nguo zimetoboka toboka, anaenda kusimama na wanawake barabarani, wakati mimi ndo ambaye nampendezesha. Nakwambia baba, wewe unijui vizuri. Yaani nitakanyaga ile miguu yake miwili nipasue pasue. Ananiletea mchezo mimi, anataka kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Eti baba, halafu nataka kusema kitu gani? Yaani tena ningeng'ata hayo masikio yaweze kukatika chini niteme huko.
Wewe, si nimeshakwambia achana na vijana wadogo, watakupelekesha, damu zao ni changa. Sasa wewe mwanangu, hebu angalia kitu ulichoenda kukachukua. Kana sura sijui ya dada yake, sijui ya mama. Wewe mwenzangu, sijui una sura ya babu babu wa babu yako. Manake hata mimi mwenyewe ufanani na mimi Farida. Tuseme tu, chukua kioo, jitizame, halafu nitizame na mimi. Mimi nadhani hapa mama yako alipigwa, hata sina uhakika kama we ni jinsia ya kike.
Alafu baba, unajua mimi sipendi hayo maneno unayoniambia. Unajua sipendi hayo maneno unayoniambia.